Nimefikia pale pa mapokezi, mama nilikuwa alinipokea vizuri, nikamuuliza nina shida ya kumwona katibu mkuu Kinana, akasema Kinana yuko safari, mwenyekiti wake Mangula, wote wako safari, wako Dar es Salaam kikazi. Nililia Mheshimiwa Rais, nimetoka mbali huko, hata huku ninakosa msaada. Yule mama naye alipata uchungu, mama mzima hivyo, kwa nini unalia? Nina shida kweli, nimetokea mbali, mkoa wa Simiyu Maswa, nilikuwa na shida niwaone wanitatulie matatizo yangu. Yule mama akaniuliza ni shida gani, ikabidi tu nieleze. Akasema basi twende.
Kwa hiyo mama, ulikuwa unasemaje? Dhuluma yako umedhulumiwa.
Nimezungumza, alafu na barua aliyoniambia hivi niandike, niliandika, maana nilipelekwa kwa mama mmoja, wanasema hivi yeye yuko upande wa maadili. Nikaandika maelezo yote kwa kirefu, maana sasa nasema kwa kifupi tu. Mimi kuzulumiwa na miaka 68 na barua hiyo niliyoandika wameninyang'anya, hao walikuwa wanifutafuta ovyo.
Una miaka mingapi mama? Una miaka?
Mimi ni mtu tu mzuri.
Walikuwa wanaichukua kusudi waniletee, usiwe na wasiwasi mama.
Ndio hayo sasa.
Unaitwa nani jina?
Vyama Kresensia Mashimbe Kilala, chama tunakipenda mheshimiwa,
Haya, Mayo wewe kama hebu chukua jina lake na namba yake ya simu. Una namba ya simu?
tunaomba hela.
Naomba umpe namba ya simu.
Nina namba ya simu 07 56 012 988 tena.
Haya mama, mimi nimekusikia.
Asante, asante sana baba.
Mwana Mashimbe na kutekeleka kama na kuipa.
Baba, echama kisa jigwe kusheje bwana wayanta wato sisi ndio wamekikuta chama tumekitunza, na mengine ya kusema mheshimiwa.
Mama, mimi nimeshakuelewa nitakachofanya. Hebu nisaidie shilingi 500,000 hapa nimpe nauli ya kuja Dodoma. Kinakucha belema hii nauli ukuize Dodoma. Hii hapa shilingi 500,000 mama yangu. Utapanda nauli, watakupigia wasaidizi wangu, halafu utakuja Dodoma siku nitakapokuita. Beweka tuliage mayo tanguliza gewelero kubutomu. Mungu akwambirije. Naye ni mwana Mashimbe, Mungu akwambirije. Alafu ni Nshimbe mayo wewe tena ngoja. Naye leo mayo hii. Hata mume wako ni marehemu. Mama nesi mstaafu, Mungu akusimamie. Nimekusikia hapa, ndio maana nikasema nisimame angalau nikusikie shida yako. Haya, tutalifuatilia na mwenyekiti wa mkoa yuko wapi? Mwenyekiti wa mkoa yuko wapi? Unalifahamu swala la huyu?
Silifahamu hili swala la huyu aliyemdhulumu tulishamunyang'anya mwenyekiti pia, lakini wa wilaya, ila hili silifahamu.
Mmeshamnyang'anya mwenyekiti wa wilaya. Aha, basi fuatilia vizuri, mliandikie ripoti.
Ndio,
Unajua ukidhulumu mtu, haki ya mtu huwa haidhulumu.
ndio,
Ukidhulumu utadhulumiwa tu.
ndio.
Kwa hiyo nashukuru kama ameshamnyang'anya mwenyekiti wa wilaya. Tutafuatilia mama, tutapata information zako.
Asante.
Jamani, asanteni CCM oye, Mungu awabariki. Chama chetu cha CCM tunakiharibu sisi wenyewe, saa nyingine wana CCM tunafanya dhuluma kwa wana CCM ambao wanakipenda chama. Mama kama huyu ambaye ana miaka 68 anakipenda chama, unaenda kumuonga, unataka ahongwe milioni 2. Ni bahati mbaya sikuwepo. Ulumna na lihomayo ni waganyera amatimba. Mungu akubariki mama, tunakushukuru kwa ushujaa wako. Mungu akakusimamie. Naendelea kukipenda chama. Asante sana. Haya, TBC. Jambo sana.
Hatujambo, asante sana.
Haya, asante.